Ya hapo awali ambapo Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kuwa mbio za Safari Rally zitasalia kwenye kalenda ya mbio za dunia za WRC hadi mwaka 2026. Rais Kenyatta alikuwa akizungumza mjini Naivasha kwenye sherehe ya kuwatuza washindi wa mbio za mwaka huu. Wakati huo huo, bingwa mtetezi wa msururu WRC Sebastien Ogier aliandikisha muda wa kasi kwenye siku ya mwisho na kushinda mbio za WRC Safari Rally Kenya. Onkar Rai alionyesha umahiri mkubwa na kuibuka mshindi katika kitengo WRC 3.
Onkar Rai alimaliza katika nafasi ya 14 katika awamu ya Loldia 1 nyuma ya Baldev Chager aliyeshikilia nafasi ya 13. Carl Flash Tundo aliorodheshwa katika nafasi ya 10. Bingwa mtetezi wa WRC Sebastien Ogier aliibuka mshindi katika awamu hiyo mbele ya Adrien Fourmaux na bingwa wa mwaka 2019 Ott Tanak. Katika awamu ya Hell's Gate 1, Elfyn Evans aliibuka mshindi mbele ya Ott Tanak na Sebastien Ogier. Kinara wa siku ya tatu Thierry Neuville aliaga mashindano hayo katika awamu hiyo ya Hell's Gate 1. Katika awamu ya Malewa 1, Adrien Fourmaux alishinda awamu hiyo mbele ya Ott Tanak na Sebastien Ogier. Carl Flash Tundo aliorodheshwa wa kwanza miongoni mwa madereva wa humu nchini katika nafasi ya 10 huku Onkar Rai akishikilia nafasi ya 11. Katika awamu ya Loldia 2, Sebastien Ogier aliibuka mshindi mbele ya Adrien Fourmaux na Gus Greensmith. Onkar Rai alimaliza katika nafasi ya 10. Katika awamu ya Hell's Gate 2 Power Stage, Ott Tanak aliibuka mshindi mbele ya Kalle Rovanpera na Elfyn Evans. Sebastien Ogier alimaliza wanne lakini akanyakua taji hiyo.
Our efforts have paid off. I believe we have staged a remarkable 2021 World Rally Championship Safari Rally that has challenged both man and machine and which will be remembered for many years to come. Also, despite the prevailing COVID-19 challenges that have been felt in every country across the globe, the world has also witnessed Kenya's preparedness to stage and host world-class events, as well as our commitment to maintain our position as one of the world's top sporting destinations.
I think this the attitude I always adopt, to never give up and give my best, whatever the conditions. And after our issue on Friday morning where we lost more than 2 minutes, we had to believe that things were possible, and that from this moment on, I pushed all the time and tried to come closer and closer at every stages. And at the end, today we were in a fight for the podium, and it turned out to be a fight for the victory when Thierry retired.
We're just glad to be here, glad for the win, and just thank everyone that's been behind us. And this one is for my brother. He's recovering at the moment, and I'm sure this will lift his spirits as well.
I'm sure, as you can imagine, we're very, very happy to finish in the position we have, and we've worked hard for it, and the team has worked hard, and I think everyone's quite relieved that the car's done its job.